Habari rafiki yangu mzuri ambaye unanifuatilia katika chaneli yangu. Ninajua Mungu amekupa siku njema sana. Na tunaposema Mungu amekupa siku njema haimaanishi kwamba hakuna mambo mabaya pengine yanayotokea katika maisha yako. Lakini Biblia inasema all things work for good. Mungu anatumia hayo hayo mabaya ambayo shetani anatuletea au mazingira yanasababisha kwa ajili ya kutufanyia wema. Kwa hivyo natumaini sana umekuwa na siku njema na siku ya baraka ambayo Mungu amefanya. Mungu siku zote ni Mungu anayetuletea mema. Biblia katika kitabu cha Yakobo sura ya kwanza mstari wa 17 inazungumza kila kutoa kuliko kwema unatoka mbinguni, tunapewa na Baba yetu, Baba wa mianga. Kwa hivyo kila kitu chema unachokiona kinatokana na Mungu, na Mungu si mtu anayetoa mabaya. Niliahidi toka nikiwa kijana wa miaka 21 kwamba siku zote nitasimama upande wa kumtetea Mungu. Mungu wetu ni Mungu mzuri, ni Mungu ambaye anatuwazia mema. Si mpango wa Mungu umwe, si mpango wa Mungu uwe maskini, si mpango wa Mungu upitie shida unazozipitia, lakini Mungu anatumia hayo hayo mabaya kwa ajili ya kujipatia utukufu katika maisha yako. Kwa hivyo nianze tena kuendelea na kipengele ambacho tumekuwa nacho toka siku kadhaa zilizopita kwa habari ya ukombozi. Na leo nataka nizungumzie soko la utumwa hasa lilikuwa ni nini. Nimetoka kuzungumza toka zamani kwamba Adamu alikosea, na kupitia kukosea kwa Adamu alituingiza katika soko la utumwa wa dhambi na yeye mwenyewe kuwa watumwa wake kwa habari ya mambo yake na habari ya dhambi. Sasa soko hili la utumwa wa dhambi lilikuwa lina milango, lakini ukishaingia katika soko hilo milango inajifunga. Na hata enzi zile ambazo watumwa walikuwa wanauzwa, kulikuwa kuna mageti makubwa ambayo mtumwa anapoingizwa kule alikuwa ikishafungwa hawezi kutoka. Kwa hivyo kama alikuwa anahitaji kusaidiwa kutoka kwenye soko la utumwa, ilibidi ahitaji mtu ambaye alikuwa hayuko ndani ya soko la utumwa ili aweze kumuokoa. Siku zote mtumwa hawezi akaokolewa na mtu ambaye yuko naye kwenye utumwa. Kwa hivyo soko hili la utumwa ilikuwa ni soko la utumwa wa dhambi na shetani. Mwanadamu kupitia Adamu aliingia kwenye soko la utumwa. Soko hili la utumwa tulivyoingia, hatukuwa na mtu ambaye angeweza kututoa. Hatukuwa na mtu ambaye angeweza kututoa katika soko hili la utumwa. Na gharama iliyohitajika ilikuwa ni uhai, kwa sababu dhambi ni mauti. Na ili urudishwe tena kwenye uhai, inahitajika ilipwe gharama ya uhai. Na gharama ya uhai ilipaswa ilipwe kupitia kuangukwa au kunyunyizwa kwa damu. Kwa hivyo damu ina uhai, na ndio maana utaona kwenye Biblia kwa wale wa Kristo, utaona baada ya Habili kuuliwa na ndugu yake Kaini, baadaye Mungu anamwambia Kaini kwamba damu ya ndugu yako inakulilia. Damu inalia kwa nini? Kwa sababu damu ni uhai. Kwa hivyo ninamheshimu sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ninamheshimu sana kwa sababu ameanzisha movement yenye watu zaidi ya bilioni 1 sasa hivi duniani ya Waislamu. Ninamheshimu sana kwa sababu kupitia Uislamu tunaona wanafanya matendo mema kwenye jamii, wanaweka vituo vya watoto yatima, lakini Mtume Muhammad hajawahi hata siku moja kutoa uhai wake kwa ajili yako. Watu wote tofauti na Yesu Kristo. Yesu Kristo ndiye aliyeamua kuingia kwa gharama ya kutoa uhai. Na si tu ilikuwa inatakiwa mtu ambaye atatoa uhai, mtu ambaye atatoa uhai lakini pia damu yake isiwe na hatia. Kwa hivyo hata kama wewe ungeamua kujitoa uhai wako, still bado haukuwa na thamani ya kuweza kuwatoa watu kwenye ufungwa, kwenye soko la utumwa. Aliyetakiwa kuwatoa watu kwenye soko la dhambi na utumwa alipaswa awe ni mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi na ana asili ya dhambi ndani yake, ambaye ndo alikuwa ni Yesu Kristo aliye hai. Glory to God. Kwa hiyo dini zote naziheshimu sana.
Founders wa dini zote na waheshimu sana, lakini hata kama wangeamua kujitoa kwa ajili ya uhai wako, still bado walikuwa wana DNA ya Adamu, na hivyo wasingeweza kutuokoa. Kwa hivyo mchakato huu wa kununuliwa kutoka kwenye soko la utumwa wa dhambi ulihitaji gharama kulipwa, gharama ya uhai. Na kama tulivyoona uhai ni uko ndani ya damu. Kwa hivyo Yesu Kristo ndiye aliyekuwa amequalify, ndiye aliyekuwa amequalify kutufia msalabani kwa ajili ya kutuletea ukombozi. Kwa hivyo Muhammad hawezi akatuokoa kwa sababu alikuwa na DNA ya shetani ndani yake, alikuwa na DNA ya dhambi, na tulihitaji mtu ambaye, na ndo sababu Mungu ilibidi kwa uwezo wa Roho Mtakatifu amtumie Bikira Mariamu ili kumleta Yesu Kristo asiyekuwa na hatia ya dhambi ndani yake. Kwa hivyo tunaposema kwamba upokee ukombozi, tunamaanisha upokee ukombozi ulioletwa na mtu ambaye alikuwa hana hatia ndani yake. Hawa watu wengine, sio kina Muhammad, sio kina watu walioanzisha Buddha, sio na vitu kama hivyo, hawa wote hawawezi kukuokoa na mauti. Ni Yesu Kristo tu pekee ambaye anaweza akakuokoa na mauti. Ni Yesu Kristo pekee ndiye anayeweza kukufungua na soko hili la utumwa wa dhambi na mauti. Kwa hivyo kama bado haujapokea ukombozi, naomba mahali ulipo, ninamwamini Mungu, najua unanifuatilia na ninaamini Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani yako. Na Mungu huwa anatuvuta kwake kupitia wema. Biblia inasema katika kitabu cha Warumi kwamba wema wa Mungu unatuvuta tupate kutubu. Kutubu ni nini? Kutubu sio kulia na kusema naacha dhambi. Kutubu ni kugeuka, ni kuamini habari mpya ambayo umepewa, ni kuamini Injili kwamba kumbe nimeokolewa bure, sitakiwi kulipia chochote. Kumbe Muhammad hawezi akanifia dhambi. Kwa hivyo unachukua hatua ya kupokea ukombozi. Na ninajua Roho Mtakatifu ndani yako anakushurutisha, anakuambia habari hizi ni za ukweli. Kama hizi habari zimekubariki na unaona ni za ukweli, basi naomba funika macho yako ulipo ili niweze kumwomba Mungu kwa ajili yako. Baba Mungu, asante sana kwa ajili ya mtu huyu anayenifuatilia. Asante sana kwa sababu amekuwa mwaminifu kunifuatilia na kulisikiliza neno lako. Ninaomba ukampe neema ya kuishi maisha unayoyatamani. Ninaomba ukampe neema ya kuendelea kufundishwa zaidi zaidi na Roho yako Mtakatifu. Ninakushukuru Mungu sana kwa sababu sasa hayuko kwenye soko la utumwa, bali anatawala kupitia Kristo Yesu. Asante sana Bwana, katika jina la Yesu. Amen. Kwa hivyo unaweza ukaendelea kufuatilia mafundisho yangu zaidi na zaidi, na Mungu akubariki sana na jioni njema. Tutaendelea tena kesho.